Amekimbilia kuoa, nikaenda kwenye harusi nikaimba, Mungu alivyomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Uhakika TV? Subscribe chini ya video yako mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Mimi naitwa Nico Smart. Leo nimekuletea update ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii. Kuna binti mmoja hivi anaitwa Lydia John, si ndivyo? Ametrend sana katika mitandao ya kijamii hasa pale TikTok mara baada ya kuposti video yake akiwa anaimba kwenye biti moja nyimbo tofauti tofauti. Hii imewavutia mastaa wengi kama vile Mbosso, Rayvanny, lakini pia watu wengi, Salama Jabiri na wengi ambao wamecomment katika posti yake. Sasa historia ya huyu binti, alianza mziki muda mrefu lakini hakupata nafasi ya kutrendi kama hivi karibuni. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu 2025 kwake ameandika historia kubwa kabisa ambayo Tanzania sasa inakwenda kumfahamu. Namzungumzia Lydia John, ndivyo ambavyo jina lake linafahamika hivyo, lakini jina lake la kwenye mitandao ya kijamii pia analo ambalo anatamba nalo, binti fulani hivi so beautiful and black. Yeye bwana ametrend na video yake moja hivi akiwa anaimba kwenye biti moja, lakini akiambatanisha na matukio. Anakuambia hivi.
Anyway, kakangu amekimbilia kuoa, nikaenda kwenye harusi nikaimba, Mungu alivyomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamupatia usaidizi wa kufanana naye. Kakangu naye ana mbwembwe, kamsifia pale mke wake, oh. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote. Basi mamake naye pale akatoa akamwambia, ya wawile mapenzi, ya wawile mapenzi, usisikize maneno maneno atakuumiza roho. Ikaa wiki tu ananipigia simu ananiambia, nataka nipate lao nafasi hii nipate kusema nawe kidogo. Ah mama moyo ninaumia. Nikamwambia nini shida? Akaniambia ni huwezi amini dada, tuna siku tatu toka tumeachana, yani juzi kuamkia jana, yani hata wiki haijaisha, kinachonsikitisha tayari ameshapata bwana wewe, alafu hawazi haonyeshi dalili ya macho. Nikamwambia tulia kaka, sikia, twanga ugali foundation weka ya samaki, ni katikati ya Januari, haribu jina jenga mwili. Sasa hivi ashachangamka, sasa hivi anapiga tu abelela na beleli, sijui kitu gani uko na mazila mwina.
Video hii kama wewe ni mdau katika mitandao ya kijamii basi sio ngeni kwako. Huyu ni binti ambaye safari yake ilikuwa na changamoto nyingi sana katika maisha. Binti huyu historia yake, akiwa na miaka 9 huko kijijini kwao Meru alipata ajali. Wakati huo alisema akiwa katika harakati za kuchota maji, kipindi hicho Meru kulikuwa na uhaba wa maji, hivyo basi watoto wengi walikuwa wanaenda sehemu ya kuchotea maji na madumu mengi sana. Sasa ilitokea lori. Lori hilo ndilo ambalo wao huwa wana tabia ya kusaidiwa na watu wa maroli. Wakati wa kwenda kuchota maji wanashuka mlima, lakini wakati wa kurudi wanapanda mlima, hivyo wanaviziaga magari ili basi waweze kupata lifti. Yeye akiwa na marafiki zake walipata lifti ya lori mara baada ya kuchota maji, hivyo akiwa wanashuka na lori hilo, wenzake walishuka, lakini yeye alikuwa amelala. Hivyo basi ilimpelekea baada ya kushtuka kuona kwamba mbona nimebaki peke yangu, hivyo akaona ajirushe. Akili za utoto, alikuwa mtundu sana, alikuwa mtukutu, hivyo aliona ajirushe, lakini mara baada ya kujirusha, kwa bahati mbaya nguo yake ilinasa kwenye kichuma hivi cha lori. Wakati huo dereva haelewi chochote kinachoendelea, lori inazidi kurudi nyuma, lakini mwisho wa saa Lydia alidondoka na lori lilikuja limemkanyaga mguu. Hapo ndipo maisha yake yakaanza kubadilika. Alipitia changamoto nyingi.
Nyingi alipelekwa hospitali, lakini hali kipindi hicho ilikuwa sio nzuri katika familia, hali ya kifedha ilikuwa sio nzuri, ilimpelekea changamoto ya yeye kutibiwa kwa haraka. Basi madaktari pamoja na mama wa Lydia alikubali kwamba mwanaye aweze kukatwa mguu ili basi maisha mengine yaweze kuendelea. Mama alisaini na madaktari wakafanya kama ilivyotakiwa. Basi Lydia alikatwa mguu na safari yake mpya ya maisha ilianzia hapo akiwa na mguu mmoja. Lakini Lydia aliendelea kupambana huku na kule. Yapo ndipo masomo yalikuwa yamemshinda takribani kama muda mrefu alikuwa hajaenda shule. Hivyo basi ilimpasa kurudi tena kwenye darasa la pili kwa mwaka mwingine akiwa mkubwa kabisa ili aweze kupata elimu. Alipambana hapa na pale ili basi kuhakikisha anatokomeza umaskini, lakini baadaye alikata tamaa kabisa, akaona sasa mimi napaswa kurudi nyumbani na kukaa tu nyumbani. Lakini binti Lydia aliendelea kupambana. Mwisho wa siku akapata nafasi ya kushiriki BSS mara baada ya kuwa mkubwa binti kabisa. Alishiriki BSS lakini hakupata nafasi kubwa ya Watanzania kumfahamu. Lakini wahenga walisema kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto. Lakini pia walimwengu walisema Mungu akunyimi vyote. Lydia alirekodi klipu nyingi sana na kuposti katika mitandao yake ya kijamii hasa pale TikTok, lakini klipu hizo hazikushika headline katika vichwa vya habari ma media tofauti tofauti. Mara baada ya kurekodi video yake moja hiyo ambayo inapita juu ya video hapo unaiona, yeye Lydia ndipo hapo alishangaa sasa wananchi wa Tanzania wanaanza kucomment pale, mastaa wakubwa. Tumeona hapa kuna Diamond Platnumz, lakini pia wapo mastaa wengi ambao wamecomment katika video yake pale. Lakini pia mastaa wengi ambao wamecomment katika video yake ya Lydia ambayo ameiposti pale. Namuona hapa kama vile Mbosso amecomment amesema fundi, lakini pia Salama Jabiri ameweka emoji, pia Mwana FA amesema noma, ameweka na emoji za fire. Lakini pia Wolper amecomment amesema wow. Pia Diamond Platnumz ameweka emoji za mikono juu. Pia Festo Sanga amecomment amesema good. Pia Kusa amesema hello. Batuli pia ameweka emoji za makopa, MC Mboneke, Dr. Toyota, lakini pia Vidox wa Millard Ayo pale, Kevin Chari, mastaa wengi wamecomment kama Lichi Msafi wa East Africa pia amecomment pale. Pia Hamisi wa BSS, si uchawi wala ndumba, unajua dada. Sharobaro wa Instagram naye amecomment pale. Mastaa ni wengi ambao wamecomment katika video hii hapa ya Lydia amefunguka historia yake jinsi ilivyokuwa mpaka amefikia hapa. Jambo ambalo linaendelea sasa hivi, Lydia yupo katika headline katika vyombo vya habari. Sasa hivi habari ya mjini ni Lydia. Kama bado haujamfollow, na kama bado haujatazama, kama DJ Ali B naye amecomment noma fire namna hii, si ndivyo? Bongo Mixed habari, watu ni wengi wamecomment pale. So time yako hii hapa ya kwenda na kuenjoy burudani. Nenda kwenye akaunti ya TikTok ya Lydia, alafu nenda kaangalia hizi video. Mimi naitwa Nico Smart, nitakusogezea update zote. Tunafanya harakati za kumleta hapa Lydia aweze kuzungumza ili jamii iweze kufahamu Lydia safari yake ilikuwaje. Mimi nimekusimulia tu. Sasa hapa tunamsogeza siku moja Lydia aweze kutuelewesha safari yake ilikuwaje ya kimaisha. Mimi naitwa Nico Smart, subscribe chini ya video yako, mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Asante na kwaheri kwa muda huu. Na